Waandishi wa habari, kwa majina naitwa Mr. Dickson Leonard, ni IT System Administrator wa Nordic Foundation. Mimi nitaenda kuelezea ni namna gani ambavyo unaweza ukaucheza mchezo huu kama IT, kama mtu wa mawasiliano. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi IT ndio kila kitu. Unaweza ukacheza mchezo huu ukiwa nyumbani kwako, umetulia na familia yako, ukiwa ofisini kwako, ukiwa sehemu yoyote, hata mashambani, maana tutafika mpaka vijijini kote huko. Mtu yoyote aliye eneo lolote ile anaweza akacheza mchezo huu. Sasa ni njia gani ambayo unaweza ukaifanikisha ili uweze kupata bahati yako ya kujishindia hii kadi ya bima ya afya ya mwaka mzima? Tuna mifumo mitatu mpaka sasa hivi ambayo tumeshaiandaa, ambayo ni mifumo mizuri tu ya kielektroniki, ambao mfumo wa kwanza ni wa mfumo wa Tigo Pesa, tuna mfumo wa M-Pesa na tuna mfumo ya Airtel Money. Na bado tutakwenda kupanua wigo kwa mifumo mingine zaidi, ili kila mtu ambaye anatumia mtandao wowote ule asiweze kuomba kwa mtu mwingine kwamba amsaidie simu aweze kufanya kucheza mchezo huu. Sasa nitaanza kudadavua mfumo moja baada ya mwingine, namna gani ambavyo unaweza kucheza mfumo ukiwa na line yako ya M-Pesa, namna gani unaweza kucheza mfumo ukiwa na line yako ya Tigo Pesa au Airtel Money. Nikianza M-Pesa, manake tunajua tunaenda kwenye ile kodi ya kwetu, tuna menu ya kodi ambayo ni nyota 150 nyota 00 leli. Ile kodi yetu, menu kodi ya M-Pesa, utapata zile menu nyingi sana pale. Wewe utakwenda kwenye menu yako ya namba 4 ambayo ni menu ya kuweza kusema kwamba lipia kwa M-Pesa, ambao tuna menu yetu kwamba lipia kwa M-Pesa. Baada ya kwa M-Pesa watakwambia ingiza namba ya kampuni. Namba yetu ya kampuni ni namba hii hapa. Tuna 40, tuna 60, tuna 44. Hiyo ni namba ya kampuni ambayo ni ya Nordic Foundation. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba hii namba unaandika vizuri sana. Maana ukikosea hapa unakuwa umelipia namba ya kampuni nyingine. Baada hapo atakwambia ingiza kiasi chako. Utaingiza kiasi chako. Kiasi kuingiza ni shilingi 500 tu. Usiweze kupunguza hapa, kiasi kidogo sana. Kwa ukishalipia kiasi 500 atakwambia ingiza namba yako ya kumbukumbu. Namba ya kumbukumbu ni 1 2 3 4, ndio namba yako ya kumbukumbu ya kuweza kulipia kwenye kuweza kuingiza kwenye namba yako ya kumbukumbu hapa kwenye nani, kwenye nani yako, kwenye ile menu yako. Baada ya hapo utaambiwa kwamba unataka utume kwenye kampuni namba ya Nordic. Hakikisha jina lako kama limekuja Nordic kwenye ile message yako ya preview message kabla hujaingiza namba yako ya siri. Baadaye utaambiwa ingiza namba yako ya siri, utaingiza, utapata message ya confirmations. Utapata ile message yako tayari utajua malipo yako yamekamilika na yametufikia sisi tayari kwa kujiandaa kwa ajili ya kuweza kupata kadi yako kama utakuwa umekizi vigezo vingine. Kwa kitu kingine cha pili ni kwa kampuni ya Tigo Pesa, kwa watu wanaotumia line ya Tigo Pesa. Ni ile ile, ni nyota 150 nyota 01 leli, unakwenda kwa option yako ya namba 4, utakwambia lipa kwa Tigo Pesa, utachagua pale, utaweka namba ya kampuni, ni ile ile namba ya kampuni ni 40 60 44. Usikosee, 40 60 44. Utaambiwa ingiza kiasi ni shilingi 500. Baada ya hapo utaambiwa ingiza namba yako ya kumbukumbu ni 1 2 3 4. 1 2 3 4. Utakuwa ushamaliza kuingiza namba yako ya kumbukumbu, utaambiwa unalipia kwa Nordic Foundation, utaambia yes, utaingiza namba yako ya siri, utakuwa ushakamilisha. Na mfumo mwingine utakuwa ni Airtel Money ambao ni kodi ile ile nyota 150 nyota 60 leli. Then utakuwa ni option namba 5, tofauti na Tigo namba 4, Voda namba 4, lakini Airtel namba 5. Lipa, utalipia pale. Baada ya kulipa utaambiwa ingiza namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni ile ile, ni 40 60 40, 40, 40 60 44. Ni ile namba, hatuna, ni namba ile ile moja. Na utaingiza kiwango chako ni shilingi 500. Ukishaingiza hapo utaambiwa ingiza reference number au namba yako ya kumbukumbu ambayo utaingiza ni 1 2 3 4, ambayo namba yako ya kumbukumbu ya malipo. Baadaye utakwambia unalipia kwa Nordic Foundation, utasema ndio. Then utakuwa utaingiza password yako, utakuwa umekamilisha kabisa malipo yako tayari kwa kujiandaa kwa kusubiria, je, umeweza kupata kadi yako. Na kadi unavyozidi kulipa ndipo unavyojiingizia chance ya kuweza kushinda nafasi ya kupata kadi, kwa sababu the more unafanya vile ndipo unapojiingiza nafasi kubwa sana. Kwa hiyo tunahamasisha watu walipe zaidi na zaidi.